Nimeona nianze na la Hosea. Sisi kama wizara tumezuia Hosea asipewe kazi nyingine yoyote wakati DC anashughulika naye pale, na kazi ambazo ameziacha pending, maelekezo ni kwamba halmashauri ya manispaa ya Ubungo ianzie pale alipoishia Hosea, wahakikishe kila mmoja amepimiwa, amewekewa beacon na amepata hati yake baada ya kuwa amelipa. Kwa hiyo hilo ni jambo linalofanyika, na leo pale asubuhi ndio maana tumechelewa kidogo, tuliwaita wapima wote ndani ya wilaya ya Ubungo na Hosea alikuwepo, na walikuwa na deadline yao ambayo imeisha tarehe 30 kwa mujibu wa maelekezo ya DC. Hatua zinazofuata ndio hizo ambazo DC ameziongelea. Kwa hiyo niwaombe mwe watulivu, na mkurugenzi kwa sababu yuko hapa, na mna bahati, mna mkurugenzi mzuri sana na mchapakazi, na mna DC kijana. Sasa hawa wakianza kukimbia mambo yanakwenda. Namwelekeza mkurugenzi ahakikishe timu yake ya manispaa wanakuja kumalizia kazi zote zilizo pending ambazo zimeachwa na Hosea katika mitaa aliyokuwa anaifanyia kazi. Na hili lifanyike haraka kwa sababu bila hivyo wananchi wataendelea kulalamika. Na nikuombe kamishna msaidizi mkoa wa Dar es Salaam, hakikisha kazi hiyo inafanyika na watu wako site ili kazi iishe. Jambo lingine ambalo nataka kulizungumzia kwa ujumla wake, sitaki kurudia yaliyosemwa. Pamoja na kumlalamikia Hosea kwamba hajakamilisha upimaji, lakini hata kwa wale wengine ambao upimaji umekamilika bado malipo ni changamoto. Nina takwimu za mtaa wa Yusufu hapa. Viwanja vilivyopimwa ni 1960. Vile vilivyothibitishwa kwa maana ya survey zake zimekubalika ni 1960. Lakini viwanja ambavyo vimewekewa mawe ni 913. Manake kwamba halmashauri inaenda kuanzia pale 1960 utoe hivyo 913. Kwa hiyo tofauti yake ni hapo wanapoanzia. Lakini waliomaliza malipo ni 497 kati ya 1960. Sasa wakati mwingine tunalalamika, lakini pia tuangalie sisi wenyewe wajibu wetu tumeutimiza kwa kiasi gani. Kati ya 1960 ni watu 497 tu ndio wamekamilisha. Wengine mnasubiri nini? Lakini linapozungumzwa hapa linakuwa kama ni swala kubwa la jumla, kumbe kuna wengine bado hawajatimiza wajibu wao. Lakini wako 51 ambao wamelipa kiasi na hawajamaliza, na wengine ambao hawajalipa kabisa hata senti moja ni 1412. Hosea ana matatizo ndio, lakini hawa 1412 kama hujaweza kulipa unatarajia hiyo kazi itaishaje? Kwa kuna upande mmoja tunamlaumu Hosea ndio, lakini kuna upande mwingine wananchi hatujatimiza wajibu wetu. Kati ya 1960 lakini kuna 1412 hawajalipa hata senti moja. Sasa niambie wewe, ungekuwa umepewa hiyo kazi ungefanyaje? Kwa hiyo kuna mambo mengine pia tunaangalia haki na wajibu. Kama wewe hujatimiza wajibu wako, unatarajiaje kwamba kazi ikamilike? Lakini hayo yote tumeweka pembeni kwa sababu wale tuliwapa kazi tukitarajia kwamba wana uwezo wa kufanya kazi bila kutegemea michango ya wananchi. Matokeo yake wamejikuta wanatarajia mwananchi achange ndo kazi ifanyike. Mwisho wa yote ndo wamekwama hapa njiani. Kwa hiyo hilo nalo tumeliona kama wizara, na sasa hivi tumeelekeza halmashauri zitafanya kazi, lakini kama wizara tumejipanga. Tumejaribu kuona urasimishaji ni program ya miaka 10. Ilianza 2013, inatakiwa kuisha 2023. Maanake bado miaka miwili tu. Lakini ukiangalia kwa nchi ilivyo kubwa, miaka miwili kama tumeshindwa miaka 8 kurasimisha, hiyo miaka miwili tutamaliza. Kwa hiyo kama wizara tumeanza mazungumzo na watu wa mabenki. Aliyejitokeza mpaka sasa ni NMB, CRDB nao wameomba, wanasogea sogea, tuna imani na wengine watakuja. Tunataka kuwa na mpango wa kukopesha wananchi mmoja mmoja kwa muda wa miaka miwili, na kwa sababu pesa yenyewe sio nyingi, inakwenda kwenye 200,000, 300,000 kutegemeana na ukubwa wa kiwanja. Hakuna mwananchi atakayeshindwa kulipa pesa hiyo kwa miaka hii miwili. Labda wale ambao wana maeneo makubwa sana unaweza ukakuta inakwenda mpaka kwenye milioni 1, milioni 2.
Lakini ndani ya miaka miwili tunategemea mtu ataweza kulipa. Na tumeanzia na Mbarali, mkoa wa Mbeya, kama eneo la mfano, kama pilot project pale. Sasa kule wakiweza kufanya vizuri, maanake tutaleta katika maeneo yote. Lakini kama wizara hatukai tusubiri mabenki, ndio maana tunaelekeza halmashauri kama mamlaka za upangaji watimize wajibu wao wa msingi kwa mujibu wa sheria ya mipango miji namba 8 inawataka wapange miji yao vizuri. Kwa hiyo hilo watalifanya wakati utaratibu mwingine unaendelea. Kwa hiyo hakuna kitakachokwama katika swala zima la kuhakikisha kwamba miji yetu inapangwa na inafikika na inakuwa salama zaidi. Kuna mtu aliyenunua kiwanja kupitia ofisi ya serikali ya mitaa. Kwanza nataka niwaambie wenye viti wa mtaa, hamna mamlaka wala uwezo wa kusimamia au kuuza viwanja nje ya halmashauri husika, kwa sababu hapa hatuna vijiji. Maeneo yote ni maeneo ya mpango wa unaofuata sheria ya mipango miji. Wewe unaweza kuwa kama shahidi tu kwamba kuna mtu anakuja kununua hapa, lakini taratibu zote za ununuzi wa kiwanja lazima uthibitishwe na halmashauri kwamba unakwenda kununua kiwanja cha mtu fulani, kwanza kimepimwa au hakijapimwa, na kama hakijapimwa tunajiridhisha lile eneo ambalo anataka kuuza. Lazima pia majirani wa pande zote nne wawepo, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi. Mnapoonyeshana mipaka lazima kila mmoja ajue, na ndivyo hata urasimishaji ulikuwa unafanyika. Lakini mwenyekiti, huna mamlaka ya kutoa barua ya kuthibitisha manunuzi kwa mtu. Hatima ya ununuzi yote inaishia manispaa. Kwa hiyo tuna kero nyingi, tuna changamoto nyingi ambazo wenye viti wa mitaa mmechangia. Naomba mjue kupata hadhi ya manispaa kuna faida na hasara zake. Kwa wale waliozoea kuwa na vijiji zamani, ule uhuru uliokuwa nao kama mwenyekiti, unaweza ukakaa kwenye kikao ukagawa ardhi unavyotaka kwa kutumia mkutano wako wa kijiji. Sasa hiyo haipo, kwa sababu maeneo yote yako chini ya mipango miji na wenye mamlaka yake ni halmashauri husika. Wewe umepewa dhamana tu ya kuhakikisha mtaa wako uko salama, watu wako wako salama, mipaka yako unaijua na hakuna changamoto hizo. Na maelekezo mengine ambayo tunasema katika maeneo yote ambayo yanafanyika, zile ramani zikishapitishwa zileteni kwenye mitaa ili wenye viti wa mitaa na watendaji wao wawe sehemu ya kulinda maeneo, usiendelee swala la ujenzi holela ambao tunauzungumzia, kwa sababu baada ya zoezi hili kuisha hatutarajii tena kuwa na urasimishaji. Sasa mwenyekiti, ukishapata eneo lako utajua hapa ni open space, mtu asije akauza au akachukua akajenga. Lazima upige kelele kwamba hili ni eneo la wazi na limewekwa kwa matumizi fulani na ramani unayo kwenye ofisi yako. Hiyo itasaidia pia kuondoa hawa wanaovamia vamia maeneo bila kuwa na hakika. Lakini kuna swala ambalo pia kama wizara tumetangaza, swala la uhakiki wa umiliki wa maeneo yetu. Tuko watu wengi hapa, kuna wengine wana viwanja zaidi ya viwili vitatu kwa nchi nzima. Kuna dodoso ambazo zimeletwa, bahati mbaya wenye viti mlipewa, mmeachia, hamjawapelekea wahusika. Tunahitaji dodoso zile zijazwe. Lengo la wizara, kwa sababu tayari tuna uandikishaji wa NIDA, watu majina yao yanatambulika kitaifa. Tunahitaji pia na viwanja mnavyomiliki visomeke kwa majina yako yaliyoko kwenye kadi ya NIDA. Kwa hiyo hicho ndicho kinachofanywa kama uhakiki kwa viwanja vyote. Usihofu hata kama una viwanja zaidi ya 10, 20 kwa nchi nzima. Wewe taja viwanja vyako na kwa majina ambayo ni ya kwako. Kama ni ya mtoto wako utaweka jina la mtoto ambalo linafahamika. Kama ni mke basi na ataweka majina yote matatu. Lengo la wizara ni kuhakiki tumefanya kazi ya uwezeshaji kwa wananchi kwa kiasi gani na ni wapi na wapi. Lakini la pili ni kuweka ulinzi kwako wewe kwa ajili ya baadaye yako au ya familia yako. Tuko safarini, wakati wowote unaweza ukaaga dunia, uwe mama uwe baba. Usipoweka mali zako vizuri, usipokuwa na uhakiki na madaftari yamewekwa sawa, wakati wa usimamizi wa mirathi wale watoto wanapata tabu sana, kwa sababu wanadhurumika na wengine wanajimilikisha viwanja kwa sababu tu familia ilikuwa haikijui. Kwa hiyo tunachohitaji pia ni kuweka hizi kumbukumbu vizuri, ili inapotokea bahati mbaya basi wale beneficiaries basi waweze kujua mali za wazazi wao na hatima yao ikoje. Kwa hiyo tusiogope.
Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan hana mpango wala hajaongea na wala hatarajii kunyang'anya kiwanja cha mtu yeyote ambaye anamiliki, uwe navyo 10, uwe navyo 20. Lengo letu ni kutambua ni kwa namna gani serikali imekuwezesha. Katika kukuwezesha ni kule ambako unamilikishwa kihalali, unaweza ukatumia kwa shughuli za kimaendeleo, ukakopa benki, ukaweka dhamana, lakini unakuwa na uhakika na salama ya miliki yako. Kama hatuitambui, mwisho wa siku wanasema mali bila daftari hupotea bila habari, na sisi hatutaki iwe hivyo. Nadhani wote mnatambua pamoja na changamoto zinazojitokeza katika sekta ya ardhi, lakini bado wizara imefanya kazi nzuri na serikali imetambua kwamba wizara imeweza kuwezesha watu kwa kiasi kikubwa, na wote mlishuhudia waziri akipokea zawadi kwa kufanya kazi ya uwezeshaji. Hatujasema kwamba migogoro imeisha, ipo, lakini kwa maana ya kuwezesha wananchi kazi imefanyika kubwa. Tunachotaka ni ushirikiano wenu sasa, tuweze kuweka kumbukumbu zenu vizuri kwa ajili ya baadaye na manufaa ya watoto wenu na familia zenu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika yale ambayo yamezungumzwa na haya niliyokuja nayo, nadhani kwa sehemu kubwa ni kama tumeyajibu. Na swala lingine ambalo nataka kuzungumzia ni swala zima la kuhakikisha kwamba master plan itakapokuwa imezinduliwa, nadhani inazinduliwa kipindi sio kirefu, tuhakikishe uendelezaji wake unazingatia kile kilichopo kwenye makaratasi, kwa sababu tukienda kinyume na hapo hatutakosa tena migogoro ya umiliki wa ardhi. Naomba sana katika swala zima la usimamizi, kila mmoja akiwa mlinzi wa eneo itatusaidia. Nipongeze ofisi ya mkuu wa wilaya, kila Alhamisi inasikiliza kero za watu. Tumeelekeza sio lazima idara ipange foleni kwa mkuu wa wilaya kushuhudia anavyosikiliza kero za ardhi. Nimeelekeza idara kila wiki watoke mara mbili waende kwenye maeneo hata kama hakuna kero, wakawasikiliza wananchi, wakawa